Sasa unaambiwa kwamba kwa mujibu wa tovuti ya Statista, idadi ya watu nchini Japani kwa mwaka 2025 inakadiriwa kufikia milioni 123, huku idadi hiyo ikitarajiwa kupungua hadi milioni 120 ifikapo mwaka 2029 kutokana na taifa hilo kuwa na idadi kubwa ya wazee. Unaambiwa wakati baadhi ya watu nchini wakiogopa kufungwa gerezani hata kama wametenda makosa, hali ni tofauti katika nchi ya Japani. Wazee wanalazimika kulipa fedha ili wafungwe gerezani. Kwa mujibu wa tovuti ya CNN nchini Japani, wazee wanalazimika kulipa kiasi cha wastani cha shilingi ya Kitanzania 400,000 kila mwezi kwa ajili ya kuishi katika magereza yaliyopo nchini humo. Unaambua CNN imeripoti kuwa ukitembelea kwenye magereza ya nchi hiyo utakuta vyumba vingi vimefungwa, ishara ya kuwa kuna watu wanaoendelea kutumikia adhabu zao. Lakini unaambua wengi wao ambao katika vyumba hivyo ni wazee. Mtazamaji, una nafasi ya kutuma ujumbe wako kuhusiana na yote ambayo tunazungumza hapa, lakini sambamba uweze kutuambia kwamba hii hali vipi ingekuwepo kwa hapa kwetu nchini Tanzania, ingekuwa vipi?